Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, na natumai kuwa uko poa popote ulipo na unapotutazamia, na tunao majonzi makubwa sana. Nadhani ni kitu ambacho unakifahamu, maana ukitembelea mitandao yako ya kijamii nadhani ni kitu gani ambacho unachokutana nacho, na nimeona ni vizuri nikimtafuta kocha wa timu ambaye ni Mbeke ili tuongelee kuhusiana na maisha ya marehemu ambaye ametutoka hapa kijijini kwetu JE. Habari za asubuhi.
Salama.
Vipi kuhusiana na familia nyumbani?
Afadhali tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Na vipi lakini kuhusiana na maendeleo ya kijiji chetu hichi?
Ya, kijiji chetu kinaendelea vizuri, sema tu msiba ambao umetukumba hiyo jana usiku.
Tuongelea kwa msiba umetukumba hiyo jana usiku, na vipi lakini taarifa hizo za usiku na za msiba zilikupata ulikuwa ni muda gani?
Ya taarifa za msiba tumepata ilikuwa mamida saa 6 karibuni saa 7 hivi ndio tumepata hiyo taarifa kwamba mchezaji wetu ametutoka.
Na taarifa hizo zilizokufikia wewe kama kocha wa timu, yani kocha, yani mchezaji wako amekutoka, ulijisije mwilini mwako?
Ya kweli ni msiba ambao labda umesikitisha sana wanakijiji wa GHEN, na moja kwa moja ni msiba ambao umehuzunisha timu mzima ya GH Bilombe, kwa sababu ni mchezaji ambaye tulikuwa naye, tulikuwa tukimpenda sana, hata kwenye kikosi alikuwepo, lakini hiyo mida saa 7 saa 6 tukapata hiyo taarifa kwamba yeye ametuacha, na tukawa na masikitiko makubwa sana, kwa sababu sisi ni watu ambao tulikuwa tukiandaa mchezo kucheza leo na tulipopata hiyo taarifa kwamba ametutoka tulihuzunika sana kama timu.
Na vipi lakini taarifa za msiba baada ya kutufikia, vipi marehemu alikuwa akiumwa au ni vile tu mauti ulimfikia, yani ilikuwa ghafla?
Ya kwa kweli naweza nikazungumzia kwamba marehemu hakuumwa sana, eti kwamba mtu ameumwa amekaa chumbani mwezi miezi miwili, hapana. Nafikiria kwamba ugonjwa wa marehemu ulianzia tulikuwa tukiandaa mechi ya Fizira. Alikuwa mazoezini akaomba ruhusa kwamba ajisikie vizuri, anajisikia dalili za malaria, na kweli akatoka nje, na baada ya hapo akaendelea na malaria, na naweza nikafikiria ni kwamba ni siku kama siku 5 tu amegonjwa siku 5, na hiyo mauti yakamkuta.
Tungependa kufahamu marehemu alikuwa ni mtu wa aina gani kwenye jamii ya vijana wa hapa JE?
Ya marehemu kwamba naweza nikazungumzia kwamba alikuwa si msemaji sana, mtoto rafiki, mkubwa rafiki. Ni kwamba naweza nikasema timu ya GH tumempoteza mtu ambaye alikuwa anajua utu wa kuishi.
Na vipi, na tumesikia kuwa marehemu alikuwa amepewa sumu, hiyo ina ukweli ndani yake au ni vile tu wabembe wameshaanza kuweka ya kwao?
Ya hiyo siwezi nikahakikisha kusema kwamba amepewa sumu, kwa sababu yeye alituambia tunachokijua sisi ni malaria. Ametuambia kwamba ajisikie vizuri, anajisikia dalili za malaria. Na unajua kwamba mtu akishafariki huwa habari zinakuwa nyingi hivi na hivi, lakini labda sisi kama sisi hatuwezi tukahakikisha kwamba yeye amepewa sumu, hapana. Tunachokijua sisi kilichompelekea mauti ni malaria.
Sawa, tumesikia moja kati ya maoni yako ambayo uliyatoa hapo, na marehemu alikuwa ni mchezaji wa GH Bilombe, na GH Bilombe walikuwa wapo kwenye hatua ya kuelekea kwenye mchezo siku kama leo. Na vipi ikitokea mtaani ile watu wakaongea kuwa Bilombe wamechukua ili wapate ushindi wa mechi ya leo, wewe utajisikiaje na kauli hiyo utaipokeaje?
Ya unajua mshabiki huwa anaongea kitu ambacho labda akifahamu. Ya ni kwamba sisi kama sisi hatuwezi tukatoe tuseme kwamba aongee mambo mengine kwamba sisi tumetoa mtu hivi na hivi, hapana, hilo haliwezekani. Haliwezekani kabisa. Ni kama tu Mwenyezi Mungu ameumba kifo na wakati wake umefika, ndo hicho kimetokea.
Na unahisi kutakuja kuwa mtu yoyote yule ambaye atakayezibana pengo la marehemu Kwa muda huu au ndo vile tu nayo masikitiko na amzani kama kutakuja kutokea mtu ambaye anaweza kaziba pengo la marehemu?
Ya, ni kweli ni kwamba mchezaji kama mchezaji, hata katika familia, mtoto, mama akikutoka ni lazima, ni kitu ambacho labda kinachukua muda mrefu sana kwa kuziba ile pengo, lakini tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu ili tujue lile la kufanya ili kwa lile pengo ambapo labda limetuacha tupate kuliziba, lakini labda ni kwamba timu ina huzuni sana.
Nikiangalia kwa nyuma kuna mjazo wa watu wengi sana, na nadhani ni baada ya taarifa kusambaa kuwa Blaza ametuacha, na ndio maana watu wameweka mjazo mwingi ili kuja kuhakiki. Si kila ambaye anayepata taarifa hizi na akaamini hapo hapo, anakuja kuhakiki ili ajue kweli kweli ametuacha au ni vile tu watu wanaziongelea habari lakini hazina ukweli ndani yake. Jambo lolote la kuifikishia familia ambayo iliyoachwa.
Ya, naweza nikasema familia kwamba Mungu azidi kuilinda, na ambapo labda mtu akiachwa, familia ikiachwa na mtu fulani kama huyu hapo, ni mtu ambaye labda alikuwa bado ni kijana, alikuwa na mambo mengi ya kufanya. Tuseme kwamba ameacha mtoto na ni watoto wawili pamoja na mke. Bado watoto ni wachanga. Mke wake bado naye ni mtoto. Kwa hiyo familia labda itaweza kuwa na mawazo mengi sana na ina mawazo mengi sana. Najua kumpoteza kijana kama huyu ni kitu ambacho labda akilini huwa haikai sawa. Na naweza nikasema kwamba yote tuache Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo alitupa na ametoa tena, kwa sababu kinachopanga Mungu sisi wanadamu hatuwezi tukakipangua. Kwa hiyo namtakia tu marehemu Mungu ailaze roho yake mahala peponi, mahali pema peponi.
Okay. Sawa, hivi tukiachana na mpira, marehemu alikuwa akijishughulisha na kazi gani pengine?
Ya marehemu kwa kweli yeye alikuwa anajishughulisha na mambo ya biashara. Alikuwa akihusika kwenye mambo ya mpira na moja kwa moja tena anajihusisha na mambo ya biashara. Hiyo ndio ilikuwa maisha yake.
Na vipi ratiba zote za mazishi zitafanyika leo au bado mnazisikilizia ratiba kutoka kwa familia?
Ya hilo labda hatuwezi tukahakikisha sana kwa sababu yeye amefariki ilikuwa ni usiku, na unajua kwamba ratiba ya mazishi huwa familia ndio inakaa chini inatoa ratiba ya mazishi, na labda naona wengi hapo hawajakutana na hata kama sisi kama timu hatujapata hiyo taarifa, na nafikiria kama mamida fulani fulani hiyo taarifa tunaweza tukaipata ya mazishi, kama itakuwa ni kesho, kama itakuwa ni leo, ni kutokana na uamuzi wa familia. Hicho ndo tunaweza tukazungumzia sisi kama timu.
Ndio. Na jambo lolote lile kwa jamii ya watu ambao wanaoishi G1 kutokana na msiba huu ambao uliowapata.
Ya watu wanaoishi katika kijiji hichi cha G1, ni kweli kama nilivyozungumzia awali ni kwamba wamehuzunika sana, na ndio maana hapa ukiangalia hapo nyuma watu wamejaa kweli kweli, kwa sababu taarifa zilikuwa watu wengi walikuwa hawajapata taarifa, maana ni mtu ambaye alifariki usiku, na usiku tunajua watu wamelala. Baadhi ya wamoja moja tu ndo wamepata masimu ni kwamba tumempoteza mchezaji wetu, na ikawa habari sasa ndo ikatokea asubuhi, na ndo maana umeona watu wamejaa kabisa. Ni kwamba kwa kisi ya kila ambacho ulichozungumzia kwamba kuna wengi ambao walikuwa wanakuja hakikisha kwamba kwa ile taarifa ambayo waliipata waje hakikisha kwamba ni kweli amefariki au je, na ndio maana umeona watu kabisa wamejaa kabisa, wamejaa kabisa. Na hata hivyo wamepungua kabisa, walikuwa wengi kabisa hapo.
Okay. Ukipewa nafasi ya kuziongelea sifa za marehemu, ni sifa gani ambazo unaweza kumuongelea?
Ya sifa za marehemu ni kwamba yeye kwanza hakukuwa mwongeaji sana. Ni mtu ambaye alikuwa akielewa mambo mengi sana. Unaweza ukamwambia hata mkiwa ndani ya mpira uwanjani, unamwambia hivyo, alikuwa mtu mkaribu sana kwa kufata kila ambacho alichoambiliwa na mwalimu. Si kama mchezaji mwingine ukimwambia hivi anaguna, ukimwambia hivi anaguna. Kwa hiyo hizo ndo zilikuwa sifa zake kabisa, alikuwa mtiifu Na alikuwa mtekelezaji kwa kila ambacho anachoombiwa na mwalimu.
Okay, asante sana kwa muda wako.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Okay. Nikuombe wewe ambaye hujasubscribe channel yetu ya Alobo Vibes TV, fanya kusubscribe, turn on notification ili kupata habari zote tunazopandisha kila leo hapa mjengoni kwetu. Tuseme hii ni fahari yetu sote. Bye bye.